Ya kwanza ni kuimarisha ulinzi wa kwetu wenyewe, ama sivyo jamani, eh? Ulinzi ambao hauhusiani na mtu mwingine yoyote au hauhusiani na mtu mwingine yoyote. Ulinzi ni wa kwetu sisi wa machinga Kariakoo. Tunatengeneza ulinzi wa kujilinda wenyewe, kwanza kuhakikisha kulinda maisha yetu wenyewe, kulinda mali zetu, lakini kulinda utaratibu wetu tuliouomba kwenye serikali. Hilo ndo la msingi. Lakini pili, kwa nini tumeanzisha ulinzi huu wa usiku? Tumeanzisha ulinzi wa usiku kwa sababu serikali yetu ya mkoa wa Dar es Salaam ikiongozwa na Comrade Albert Chalamila wana mpango muda wowote wa kuanzisha soko lifanye biashara masaa 24. Sisi wa machinga tunatangulia katika hilo, tujipigie makofi. Tunatangulia katika hilo. Tumeanza kutengeneza ulinzi wetu kwanza, wakati tukisubiri serikali ikiwa inajipanga, wakati sisi wafanyabiashara wadogo Kariakoo tukiwa na majibu sahihi kwenye serikali yetu kwamba sisi tulitangulia kuanza kuweka ulinzi. Changamoto tulizozikuta kwenye haya ni hizi hizi hizi, zikiwemo walala nje Kariakoo, washusha mizigo na kadhalika. Sio kwamba hatuwataki, yani namna utaratibu wa usiku, shughuli zinazofanyika Kariakoo. Kwa hiyo jambo hili ni la kwetu wenyewe wa machinga, tumeamua wenyewe, na ndiyo maana tunaendelea na hivi vikao kukubaliana namna gani tunaweza tukawalipa walinzi wetu, lakini namna gani tunaweza tukaendesha taasisi yetu, lakini namna gani tunaweza tukatoka hapa tulipo kusogea hatua nyingine. Vyombo hivi tumewaomba waje waone, wasikie maoni yenu nyinyi wafanyabiashara, mnalionaje jambo hili, limekaaje, ili umma wa Tanzania waelewe kinachofanyika Kariakoo. Kuna mtu mmoja leo ameandika vitu vya ajabu ambavyo havihusiani kabisa na sisi. Sisi ni wafanyabiashara, tuna taasisi yetu, tuna maamuzi yetu, na ndiyo maana vikao vinaendelea. Kwa hiyo nilitaka niyaseme haya kwa kuhitimisha, kwa kusisitiza kwamba jambo hili halihusiani na mtu mwingine yoyote. Kawaso ni taasisi yenye majukumu yake, yenye utaratibu wake, yenye malengo yake kwa ujumla wake. Kwa hiyo haya ni malengo yetu, na sisi tuliwaza, tuliona mbali. Leo tumemwandikia barua mkurugenzi wa jiji letu la Dar es Salaam kumuomba kwa changamoto tulizoziona, pia giza usiku tunatumia taa za wananchi. Mwenye gorofa lake usiku akiamua kuzima taa, Kariakoo inakuwa iko giza. Tumemwambia walau tuanze hata na mtaa wa Kongo, aje atufungie taa, kwa sababu tayari sisi tuna overlap, tunatamani tukafanya biashara hiyo ambayo serikali imesema masaa 24. Hatuwezi tukafanya masaa 24 tukawa tunasubiri tu ulinzi wa serikali, tukamsubiri polisi. Polisi mmoja analinda watu zaidi ya 1000. Kama tuna uwezo sisi na sio geni, twende pale Karume, kuna walinzi wanalinda lile soko. Twende Makumbusho, kuna walinzi. Twende zetu Mwenge, Coca-Cola, kuna walinzi. Kwa hiyo sio jambo geni Kariakoo, ni utaratibu tu mzuri, tukubaliane sisi wenyewe wa machinga, tuone namna gani tunaweza tukaboresha ulinzi wetu ili walinzi wetu wakafanya kazi vizuri, lakini na taasisi nayo ikapata kipato, maisha mengine yakawa yanaendelea. Kwa hiyo nitaka nihitimishe kwa kusema hayo. Niwashukuru wajumbe wote mliohudhuria mkutano huu. Mungu awabariki sana, lakini mtuunge mkono viongozi kwa juhudi ambazo tunaendelea nazo, na tukatae mashetani ambao wanataka kutuingilia hapa pembeni, ili safari yetu iwe moja na tutembee pamoja kama tulivyotoka mwanzo na hata tunakokwenda. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Naitwa Namoto Yusuf Namoto, makamu mwenyekiti wa Machinga hapa Kariakoo. Kikubwa kwanza niseme hili jambo la ulinzi ni la kwetu sisi. Hili jambo lilianza, lakini mshukuru sana Mheshimiwa DC wa Ilala, Mheshimiwa Edward Mpogolo alishauri tuzidishe pale ambako bado hatujatoa elimu tusitishe, tutoe huduma, tutoe elimu na mazungumzo kwa wanachama wetu, tukubaliane ndipo tuweze kuendelea. Na nafikiri ndugu mwandishi umefika hapa, umekuta tupo kwenye mikutano, wa machinga wamelipokea vizuri jambo hili, kwa sababu kama walivyotoka kusema machinga mmoja alikuwa anatumia gharama shilingi 3,000 hadi 5,000 kulaza mzigo store.
Lakini kupitia utaratibu huu wa kuilinda mali yake pale ilipo, machinga anachangia shilingi 1000 ambayo inarahisishia gharama ya uendeshaji. Lakini kikubwa zaidi niseme kwanza, tumesikitika. Wako watu ambao tunaamini hawana nia njema, wenye lengo la kufanya uchonganishi, wameandika taarifa potofu ambayo inasema vibaya pengine mkuu wa mkoa labda na mamlaka. Mimi naomba niseme jambo hili la wamachinga ni la wamachinga wenyewe, wametoka kushuhudia hapa, na ndugu mwandishi, umekuta tupo kwenye mkutano tunajadili namna ya kuliboresha jambo hilo. Ni la wamachinga wenyewe ambalo linalenga kwenda kuboresha usalama kwanza kwenye eneo letu la Kariakoo, usalama wa vizimba vyetu, usalama wa mali zetu na usalama wa eneo la jumla la Kariakoo, kwa sababu tumeleta kampuni ya ulinzi ambayo tunaamini kwa kushirikiana na jeshi la polisi, mlinzi huyu wa kampuni anayelinda mali za machinga hawezi kuona uhalifu unafanyika, kwamba mwizi anavunja nyumba ya mtu, anavunja duka la mtu au store, akaacha kutoa ushirikiano. Kwa hiyo ni jambo jema la kuimarisha ulinzi Kariakoo kuelekea mpango wa kufanya biashara masaa 24 katika eneo lote la Kariakoo.
Kwa majina anaitwa Mudhihiri Hassan Usi, ni mfanyabiashara mdogo mdogo maarufu machinga kwenye mtaa wa Kongo na Mchikichi. Kuhusu hili swala la ulinzi ambalo linaendelea, na huu ulinzi umeanzishwa na taasisi yenyewe ya wamachinga Kawasso, na tumelipokea kwa uzuri kabisa. Ni jambo mzuri ambalo si wote tumelipenda. Mara ya kwanza tulikosa elimu baada ya kulianzisha hili swala, lakini viongozi wetu walituita wakatupa elimu na tumeona ni jambo mzuri ambalo ni bora sana kwetu. Kwa hiyo tunashukuru taasisi kwa kutupa elimu na tumekubaliana wote, tunakubaliana na hili swala kuchangia ulinzi kwa ajili ya mali zetu na meza zetu Kariakoo.
Kwa majina naitwa Vumilia Joseph Chua, ni mfanyabiashara mdogo mdogo aka Machinga. Kiukweli hili swala ni nzuri sana, hasa ukiangalia kwa upande ambao jinsi ambao tukifanya kazi si wenyewe, tulikuwa tunatoa hela ni nyingi sana. Tulikuwa tunatoa hela ya ubebaji, hela ya store ni nyingi mno, lakini kwa jambo hili kiukweli ni nzuri sana kwa sababu linatufanya hata sisi wenyewe tunatoa hela ni ndogo, 1000. Viongozi wetu wamefanya kazi nzuri kutuelimisha na tunafurahi na tunawapongeza sana. DAWASCO kiukweli wako vizuri sana. Wametuelimisha na tumeipata. Yaani binafsi nimefurahi sana sana. Kwanza tapungukiwa na gharama, ni kwa siku nilikuwa natoa zaidi ya shilingi 3000. Kwa hiyo shilingi 1000 itatupunguzia matumizi mengi sana. Tunawashukuru na Mungu aendelee kuwabariki, awape maisha marefu. Waendelee kutupambania hivi hivi.